Usome mahali kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Sauli na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Soma hapo tu. So that wakati unatembea Kenya hii usione saa zingine wakati Sauli ametoa kisu, saa zingine wakati Sauli ametoa mkuki, usikate tamaa. Tafuta yeye polepole, ukipata amelala, toa mkuki, kata nguo mwisho. Lakini kwa sababu amewekwa, ametawazwa na Mwenyezi Mungu, amuka na umweleze ya kwamba mimi pia nimetawazwa na Mwenyezi Mungu. Kitabu ya pili, Your Excellency, ambaye tunataka viongozi wetu wasome ni kitabu ya Judges 16. Wakati kulikuwa na kiongozi huko Israeli ambaye alikuwa anaitwa Samson. Mungu alipea Samson nguvu yote. Akapea nguvu ya kuenda vita, akapea nguvu ya kupigana na watu. Lakini mwishowe Samson, Your Excellency, akatumiwa mwanamke anaitwa Delilah. Delilah akajua nguvu ya Samson iko wapi. Mwishowe manywele ikakatwa. Mwishowe Samson macho ikang'olewa. Lakini siku ya mwisho Samson akaita Mwenyezi Mungu, akaambia Mungu, pea mimi nguvu ya mwisho nikufe na hii watu. Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya tulimpea nguvu yote, nguvu yote ya kutawala nchi hii. Lakini juzi ametumiwa Delilah na watu wa huko chini, watu wa huko chini, watu wa huko baharini wamemtumia Delilah na wametoa na wameambia mahali nguvu ya Uhuru Kenyatta ilikuwa. Sasa wamekata nywele ya Uhuru Kenyatta. Sasa wameng'oa macho. Rais haoni saa hii. Rais hasikii saa hii. Ameita sasa Mwenyezi Mungu akufe na sisi. Tunataka kuambia His Excellency ambaye tunampenda, please tafadhali usikufe na kabila yako, usiombe Mungu ukufe na wafuasi wako. Omba nguvu apee sisi macho ndio tuone wapi.